Naitwa Dr. Frank Masika, natokea AMANA Hospital. Nilikuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu waliosoma nje ya nchi wa mwaka wa 5 katika department ya surgery. Vile vile kwenye mitihani nimewasimamia na department zingine kama pediatric na OBGY. Kwenye mafunzo ya vitendo tumewafundisha wanafunzi hawa mambo yafuatayo. Kulikuwa kuna ngazi nne. Ya kwanza ilikuwa ni kuhusu watoto, wakina mama, udaktari wa ndani na upasuaji. Mimi kama nilikuwa upasuaji ambao tunaita surgery. Kwa hiyo nilikuwa na wanafunzi hawa toka mwanzo mpaka mwisho kwa mafunzo ya vitendo na nadharia vile vile katika ngazi ya surgery. Umuhimu wa kozi hii ni kwamba wanafunzi wanapokuwa wanatoka vyuo vya nje kuja vyuo vya ndani, kunakuwa kuna mabadiliko katika kutibu kwetu. Kwa hiyo wanakuja na vitu ambavyo wamejifunza kule, lakini wanapofika hapa sisi tunafanya kuwafanya wawe perfect, kuwaongezea pale walipofeli ili waweze kuendana na jinsi gani tunavyofanya kazi humu ndani. Kwa hiyo umuhimu wa hii kozi ni kwamba ni kuwaorient wanafunzi, cha kwanza kuwafanya wawe na uwezo wa kuweza kudeal na wagonjwa wanapokuwa humu ndani. Kwa hiyo tumekupo nao kuwaelekeza toka mwanzo mpaka mwisho kwa vitendo na nadharia, ni vipi ndani tunatibu ukilinganisha na nje, tuna changamoto gani huku ndani ambazo zinatofautiana na kule nje, na vile vile kuangalia ni magonjwa gani wanayaona kule ambayo huku hayapo na magonjwa gani yapo huku sana kule hawajifunzi, na kuhakikisha katika ngazi waliofikia wanakuwa madaktari bora. Kwa hiyo hii kozi ina umuhimu sana kwa wanafunzi ili wanafunzi waweze kuendana na changamoto za ndani, vile vile waweze kuwa madaktari bora, waendane na system ambayo tunaitumia huku ndani. Kwa hiyo leo tulikuwa kwenye mitihani, na katika mitihani ya leo nia na dhumuni tulikuwa tunataka kuevaluate, je, tulichowafundisha wamekielewa na wanakizingatia. Kwa hiyo tumewapa mitihani aina mbalimbali. Tulianza nao kabla ya hapa tulikuwa na mtihani wa clinical, yani practical. Kwa hiyo tulifanya nao practical kwa siku 3 mfululizo, na leo ni kama siku ya mwisho tunahitimisha kwa kufanya nao writing, kuona wako vipi katika level zote. Kwa hiyo tumetoka kumaliza sasa hivi part ya mtihani, tunaelekea kwenye kusahihisha ili tuweze kuona ni vipi tumefikia malengo yetu. Lakini kwa kifupi tu ningeelezea kwamba tulivyoanza nao sio kama walivyomaliza. Nimefurahishwa, nimeridhishwa na jinsi walipofikia. Wanaweza, sababu mwezi wa 11 wanaenda kuwa internal, kwamba wanaenda kuwa madaktari, wanaweza wanajifunza kwa vitendo. Naamini elimu tuliyowapatia itawasaidia sana kuwa madaktari bora wanakoelekea.